Watu wengi siku ya leo tunasema tumeokoka, tunakwenda mbinguni, lakini hatujawahi kugeuka. Ila tulitubishwa, ila hatukuwahi kugeuka. Mtu aliyegeuka, yale mambo ya kwanza aliyekuwa anayafanya lazima ayaache. Ukiona umeokoka, lakini ile asili bado inakufuata, bado tabia zinakufuata, bado maneno yale yanakufuata, hujawahi kugeuka, hujawahi kuokoka. Wokovu ni badiliko la ndani. Sijui naongea na mtu hapa. Wokovu ni nini? Na uzuri wangu uko hivi, nitakufundisha lakini baadaye nitakurudia nikuulize umeelewa nini na umejifunza wapi. Ndivyo nilivyo. Kwamba nitakuja huko huko ulipo. Kwa hiyo wewe ukisinzia nitaanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni badiliko la ndani. Wokovu sio wingi ndani ya makanisa. Wokovu sio kwenda kwa mkubwa wa watu wengi, hapana. Nivyo nimeokoka, hapana. Lakini wokovu ni badiliko la ndani. Mtu wa ndani anabadilika. Kwamba aliyekuwa anatukana amebadilika, aliyekuwa ni mzinzi amebadilika, aliyekuwa ni mlevi amebadilika, ameingia Kristo ndani. Yesu akiingia kuna kubadilika. Mambo mengine yanayofanya tushinde kubadilika ni mambo ya asili, imani ya asili, imani za mababu zetu zimeathiri watu wengi sana. Watu wengi wanayaishi yale mambo, japokuwa wanasema tumeokoka, lakini wamerudi kule kule. Kuna mambo ambayo yana uwezo kukufunga. Ulipookoka uliingia tu kwa Yesu, lakini hukuwahi kuyakataa. Na kuna wakati wanakujia hata kwenye ndoto, wanakuambia wewe ni mfupa wetu, wewe ni ndugu yetu. Saa zingine na vyakula wanakulisha, saa zingine wanakuogesha kabisa, saa zingine na viatu wanakuvalisha. Unategemea utapiga hatua? Upige. Kwa nini? Imani ya kwanza, na imewatesa watu wengi sana, kwamba tunapoingia kwa Yesu kuna mambo ya kukataa, kuna mambo ya kuondoa, kuna mambo ya kubadilisha. Historia ya mtu wa kwanza iondoke, halafu anaingia mtu wa pili ambaye ni Kristo, ambaye hana uhai. Akiingia mahali kulikuwa mtu amekuwa na maisha ya kufa kufa, anakuwa na uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wokovu ni nini? Ni badiliko la nani? La nini? La ndani. Sitegemei kumwona mtu ananiambia nimeokoka, lakini kule ndani kwake hakuna amani na mume wake. Kule ndani kwake kila siku wanakorofishana. Kitu kidogo tu tunaanzisha, kitu kidogo tu taenda kwetu, kitu kidogo tu nimekuchoka. Badiliko la ndani, huko ndani kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba tunakwenda mahali pengine. Nina nia nzuri kukwambia kubadilika. Kwa nini? Niliambiwa nizungumze habari ya kugeuka, kwamba watu wangu waambie wageuke, kwamba kweli wamenifuata lakini hawajawahi kugeuka. Hakuna badiliko humo ndani. Mungu anaangalia haingilie wapi, hakutendee, anakosa mlango. Haingilie wapi, abadilishe historia, anaona hakuna. Kitu kingine, ardhi. Ardhi hii, iko siku tutafanya maombi kwa ajili ya ardhi ya Singida. Nikizungumzia ardhi, ardhi ina maisha ya mtu, ardhi ina hatima ya maisha yako, ardhi inajua kila kitu juu ya mtu. Kwa nini? Aliyefunga maisha yako alikufungia kwenye ardhi ya kweli. Alikufungia kwa mganga? Hapana, kwenye ardhi ya kweli. Ama alifanya kitu chochote akasema familia ya mtu fulani yote leo ninaifunga, hata kuwepo atakayeonekana anayetembea mwenye uwezo. Akifanya biashara itaanguka, akioa mwanamke wataachana, akizaa watoto watakufa. Yaani alitamka ardhi. Hayo ni mambo ya asili ambayo yako ndani, ni imani hizo. Tubadilishe, tugeuke, tumgeukie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Sijui mnanielewa? Inawezekana naongea
Lugha ngumu au lugha yangu sio ngumu?
mtanifundisha na kikwenu tutaongea tu. Ila kesho nitawasalimia kinyumbani na kijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhitaji kubadilika. Badiliko la mtu linapotokea, mtu huwa anajulikana kwamba huyu mtu sasa amebadilika.
Na Kristo akiingia ndani, huwa anaingia na kila kitu, anaingia na uzima wa mtu. Kwa nini hatuponi? Bado ndani hatujawahi kugeuka. Hebu geuka sasa, hebu hata vitu vile vya huko nyuma, achana na watu ambao ndani ya moyo umewaweka. Umekuja kwa Yesu, umemfungia mkwe ndani ya moyo mpaka leo yupo. Hebu mpigie mahesabu yule mkwe uliyembeba, ana kilo 50, halafu wewe una kilo 30. Piga mahesabu, kilo ngapi umebeba hapo? Nyingi. Moyo wenyewe mdogo, alafu unambeba bonge la mtu, utateseka, utakufa. Bebe Yesu. Kimbeba Yesu kuna kitu cha thamani. Mtu aliyegeuka alibadilisha, aliacha vitu hivyo, alisema sasa nimegundua kwamba nilikuwa nimepotea, kumbe nilikuwa ninaangamia, kumbe nilikuwa sioni njia, ninamtaka Yesu. Na ukimtaka Yesu lazima afanye kitu kwenye maisha yako. Kuokoka ni badiliko la ndani. Badiliko la ndani linapotokea ndani ya mtu, vinaanzia humu ndani. Ukitokea mwilini, unakuwa ni mtu mwenye.